Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna picha zake bwana hapa pia ambazo kaweza kuzipost na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mana Together. Imetoka kuletea picha ambazo zina muonekano fulu wa Hamisa Mobetto na hizi ni picha ambazo zina muonekano nusu. Hamisa Mobetto katika muonekano fulani safi. Kwa sasa kwamba huyu ndo mrembo namba 1 Tanzania, kama hutaki twanga chupa unywe. By the way, Hamisa hapa kwenye caption akaja akaandika, mafanikio si kuhusu kuwa bora kuliko mtu mwingine, bali mafanikio ni kuhusu kuwa bora kuliko ulivyokuwa awali. Kwamba bwana, mafanikio sio kujikompea wewe na mtu fulani, bali mafanikio ni kujikompea sasa na zamani. So ndo hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba njoni msome story. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba exactly madam, akaweka emoji za moto kwa sasa kwamba kabisa Hamisa. Sasa kwamba naomba ni print kabisa hii comment. Hii caption, okay. Kwa sasa kwamba Mama D, kwa sasa kwamba kumbe umesharudi. Haya chukua jembe, kwamba haya chukua jembe, kalime viazi. Yakaja akasema beautiful Hamisa, Mobetto. Akaja akasema kwamba hongera sana Hamisa kwa emoji za love. Kwa sasa kwamba I love you Hamisa. Kwa sasa kwamba yes, kuanzia muonekano you look so beautiful. Kwa sasa kwamba tunakodisha magari binafsi Dar es Salaam. Huyu akaja akasema kwamba true, akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba ila wewe kuna watu aisee. Kwa sasa kwamba yani kwa kupendeza tu mama unatuwakilisha vyema. Kwa sasa kwamba uzuri unao Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba my micha, kaweka emoji za love. Kwa sasa kwamba ila hili supu live na mtandaoni ni vitu viwili tofauti. Au nadanganya wadau. Yakasa kwamba shemu anafaidi sana na mshangaa Pididi kwa Pididi wanaume wenzake. Kwa sasa kwamba wala sisemi kamera ndo imekung'arisha hapo, nimekuwa karibu yako, nimejionea kwa macho yangu. We ni mrembo sana dada, nakupenda, wala huringi, na picha tulipiga. Sasa kwamba dada, hujasema outfit from wapi. Sasa kwamba all woman are beautiful. Kwa sasa kwamba Zuchu, Stefan, Zuchu okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba kioo cha Tanzania, akasema kwamba mzuri. Kwa sasa kwamba kwani Misa, huyo ni mdogo wako, maana amefanana kweli. Huyu akaja akasema you are so beautiful Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba hello, hey girl, give me a chance, help me online TV equipment. Anasema kwamba I have a talent to interview people, please help me. So huyu hapa anaomba vifaa. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli, akaweka emoji za love. Huyu akaja akaweka emoji za love pia akasema you are so beautiful. Kwa sasa kwamba mafanikio, akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema nya blue. Anajiita Ken Yogi. Huyu akasema pia kwamba umerudi. Huyu akaja akasema Ubongo Kids. Kwa sasa kwamba ni busu ni vimbe basi mama J. J Dan. Mama J au mama nani? Hii Mama J, Hamisa ni Mama J. Okay. Haya bwana. Yakasema kwamba kabisa, kwa sasa kwamba ni kweli kabisa Hamisa, huyu ni Tanzanian sweetheart. Kama utaki katafune wembe. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kama huna D2 huwezi kuelewa. Hongera sana kwa Mungu, anasema kwamba hongera sana kwa Mungu kukupendelea. Sister, ni kama tulivyokubaliana siku ile pale Masaki. Huyo Aziz Ki ni mwendo wa kumnyonya kila mahali mpaka akasajiliwe Grimamba FC ya Ngweronjo Migombani. Yani usiende kinyume na tulivyokubaliana pale. Anasema kwamba tena ulivyo mrembo wa dunia, najua kwako haruki kamba. Hana ujanja kabisa.
Harif Hamisa. Huyu akaja akasema only hard work and discipline needed. Huyu akaja akasema kwamba her face says I'm highly favored. Micha micha. Huyu akasema kwamba mama wa Tigo. Huyu akaja akasema pia kwamba dada kaweka emoji za love. Huyu akasema pia kwamba kaweka emoji za makopa kama yote, kwa sababu kwamba haswa sasa kwamba umetisha sana mdogo wangu, umetuheshimisha wana Simba. Huyu akasema pia kwamba hizi kali. Sasa kwamba ni kweli mafanikio yanapimwa na utofauti ulipotoka mpaka hapo ulipofikia. Anyway, viwanja vinauzwa Mbezi, vipo vya kutosha na pale Kigamboni. Huyu akaja akasema kwamba wow, umesema vyema ise. Huyu akasema kwamba ewa my cute girl, neno kuntu umeongea. Kwa sababu kwamba fact akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba exactly kaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema kwamba Misa una uvaa ubarozi kama ulivyo. Kwa sababu kwamba asante sana kipenzi. Kwa sababu kwamba wow. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa tumelingana umri na urefu, ila mafanikio sasa mbingu na ardhi. Huyu akaja akaweka emoji za makopa. Kwa sababu kwamba malizia lile jambo letu basi, mbona bado kidogo tu miguu degedege wenye D mbili watanielewa. So huyu hapa anasema kwamba amalizie jambo letu, mbona bado kidogo tu miguu degedege wenye D mbili ndo watanielewa. Au ana maana gani huyu? Yakasema pia kwamba watu wengi wangefahamu haya tusingechukiana na kuoneana wivu kabisa. Anasema thank you for being you and I always keep making yourself proud.